Karibu sana kwenye kipindi hichi. Nazungumza na wewe mahali popote ulipo. Ninachokuomba kwa ajili ya kutusupport ni kusubscribe kwenye channel yetu, kwa ajili ya kutusupport comment ili tuweze kujua kile unachofikiria. Kwa ajili ya kutusupport share video zetu ili ujumbe uwafikie walio wengi, na pia kwa kuonyesha kwamba unaelewa vipi na upendo ulionao kwa video zetu, like video yetu ili ushare upendo wako kwetu. Tunashukuru sana kwa kile unachokifanya, kuchukua hata muda wa dakika 2 kutazama video zetu. Huo ni muda mwingi sana, kwa sababu kuna watu hawana muda. Kuna watu wako mahospitali wangetamani kupata hata dakika moja ya kutazama video, lakini wewe unavifanya. Kwa hiyo mimi nawashukuru wote ambao mnanisupport, ambao mmesubscribe kwa channel yangu Rafiki Mshauri. Kwa jina naitwa Paul Kaskil Saidi. Leo mada yetu tunakuja kuzungumzia zile perfume ambazo ukipulizia kwenye mwili wako zinakaa kwa muda mrefu. Tambua hapo awali nilitoa video na nikaahidi kwamba ningekuja kutoa video kama hii kukuelekeza, kwa sababu kuna watu wanajiuliza, ulituambia namna ya kutumia perfume, lakini mbona hujatupa aina za perfume ambazo zinaweza kutusaidia ili mtu akitaka kununua au akipenda kununua perfume anunue perfume ambayo ni original na ambayo inakaa muda mrefu kwenye mwili wako. Tunaenda kuzitaja perfume 5 ambazo katika perfume hizi unachagua unayoitaka. Mara nyingi watu wanakimbia sana gharama za perfume, lakini iko siri ambayo nitakwambia leo. Siri ambayo ipo katika marashi ni gharama za marashi. Ukitaka vitu vidogo, ina maana vitu vya chini, hata kazi yake inakuwa ni ya chini. Ukitaka vitu vya size ya kati, hata kazi yake itakuwa size ya kati. Lakini ukitaka pia kitu cha bei ghali kidogo, na pia matumizi yake yanakuwa ya juu kidogo. Sio kwamba ni bei ghali ya kununua nyumba ama gari, ni bei ghali kulingana na kununua perfume. Lakini inakuwa ni perfume ambayo unaitumia hata miezi miwili kuliko zile unazozitumia wewe, unazitumia wiki mbili naisha, lakini umeinunua $20. Sasa baada ya wiki mbili wewe unanunua perfume, baada ya wiki mbili unanunua perfume, lakini sio perfume nzuri. Kuliko kuendelea katika hayo, kwa sababu kuna wengi nimekuletea listi ya vitu vitano. Brand ya kwanza ambayo tunaona Acqua di Gio. Acqua di Gio ni perfume nzuri sana, unaweza ukaitafuta kwenye online market kama Amazon, unaweza ukaitafuta hii, unaweza ukaipata. Brand yake inaitwa Giorgio Armani. Hii perfume hapa ni perfume sio kama spray, ni perfume ambayo ina liquid ndani yake, ina maana ni ya maji. Alafu ina mililita 125. Harufu yake ni harufu ya kawaida ambayo sio kali, kwa sababu kuna zile harufu kali, zile ambazo zinawasha kama pilipili, zile ambazo zina ukinusa unasikia hata kwenye pua unahisi harufu ambayo ina nguvu fulani hivi. Hii hapa ni fresh harufu yake, na kitu ambacho ni muhimu kwenye perfume hii na ambacho tunachokizungumzia leo ni kukaa muda mrefu kwenye mwili wako. Hii hapa ina uwezo wa kukaa muda mrefu. Baada ya kuitumia unakuwa unasikilizia ile harufu, unakuwa unanusa ile harufu, na harufu inakuwa inatapakaa, na harufu inakuwa inafanya kazi, inakuwa inafanya kazi vile unavyotaka wewe. Hii hapa ukinunua huwezi kujutia pesa yako. Gharama yake kwa mililita 125, gharama yake ni $102 za Kimarekani. Tunaenda namba 2, Dolce and Gabbana.
Hii hapa ni aina ya spray, ina mililita 150. Aina yake ya harufu inakuwa kama zile perfume zilizotengenezwa na miti, na maana mbao, au kuna perfume ambazo zinatengenezwa na matunda fulani. Lakini kitu ambacho ni muhimu kwenye perfume hii, inakaa muda mrefu kwenye mwili wako baada ya kuitumia. Tambua malengo yetu ya video hii ni kukuelezea zile perfume ambazo unazihitaji ni original, lakini pia ukizitumia zinakaa muda mrefu kwenye mwili wako. Tunaenda namba 3, Jean Paul Gaultier. Jean Paul Gaultier ina aina ya liquid, na maana ni maji ambayo ina mililita 200. Mililita 200, harufu yake ni harufu ya perfume zilizotengenezwa na miti fulani au matunda. Lakini kitu ambacho ni muhimu, ina maana special feature kwenye hii perfume ni long lasting. Inakaa muda mrefu kwenye mwili wako baada ya kuitumia. Perfume kama hizi ndo zile ukifungua begi yako afu unapulizia, unafunga hiyo begi, kila unapotaka kuvaa nguo ni kwenda kuchukua nguo na kuivaa hiyo nguo, ile harufu bado inakuwa inasikika. Na hata kama ile nguo ikifuliwa, harufu inasikika tu. Nguo imefuliwa, imekuwa imetakata vizuri, lakini ukinusa hivi unahisi ile harufu ipo. Namba 4 tunaona Ralph Lauren Fragrance. Hii hapa nayo ina aina ya liquid, ina maana ni maji. Ina mililita 100 na harufu yake ni aina pia ya mimea, ina maana miti. Na kitu ambacho ni special kwenye hii perfume pia ni harufu yake kukaa muda mrefu baada ya kuitumia. Na ya mwisho kabisa tunaona Yves Saint Laurent. Hii hapa nayo ni liquid, na maana ni maji, ina mililita 100, nayo imetengenezwa kupitia mimea, ina maana miti. Na future ambayo ni kubwa zaidi ambayo tunaitaka kwa video hii tunaizungumzia ni kukaa muda mrefu kwenye mwili wako, na bei yake ni dola 112 dola za Kimarekani. Naamini kwenye video hii utakuwa umejipatia perfume ambazo zitakusaidia ukiwa ni mtu ambaye unapenda marashi. Kwa sababu kwa nini tunapenda marashi? Ni kwa sababu tunataka tunukie vizuri, na ukitaka kunukia vizuri ni lazima utoe fedha, ni lazima ugharamikie. Na kugharamikia ndo hivyo kwamba utafute kitu original, usiende kugharamikia kitu ambacho baada ya kukitumia tena kinakuwa kinatoa harufu mbaya, kwa sababu kuna zingine hizo ambazo sio original, ukitumia baada ya muda mrefu unakuwa unatoa harufu nyingine ambayo sio harufu nzuri. Kwa haya machache, naamini utakuwa umefaidi kitu fulani. Endelea kutufuatilia katika mtandao wa YouTube na pia TikTok kwa jina la Rafiki Mshauri. Subscribe, comment, like, share video hii. Endelea kujifunza kutoka kwangu.